Ujambo na karibu sana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, tuzungumze habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri hapa nchini Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa ni kuhusiana na usajili, soko la usajili ambapo kwa hapa nchini Tanzania dirisha limefungwa tayari na ifahamike kwamba lilifungwa tangu tarehe 15 Agosti mwaka huu, lakini mambo mengi yametokea, mambo ya hapa na pale kwenye dirisha la usajili. Timu nyingi zimefanya sajili mbalimbali kadri ya uwezo na zimejiimarisha, na wakati huu tunapozungumza tayari ligi kuu ya soka NBC Premier League imeshaanza, lakini pia michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup kwa zile hatua za awali pia zikiendelea kupigwa, wakati Young Africans wakijiandaa na mechi ya marudiano dhidi ya Vitalo ya kutokea kule nchini Burundi, mechi ambayo inatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi. Lakini Azam FC wao wapo nchini Rwanda tayari kwa ajili ya mechi yao ya marudiano dhidi ya AP. Wanasema maisha ya mchezaji pamoja na timu yake ni kama familia, kwamba mchezaji akiwa anaitumikia timu fulani basi inakuwa ni kama mtoto ambaye yupo kwenye familia fulani. Stori zimeshawahi kusimuliwa nyingi, lakini nikupe kisa kimoja kuhusiana na nyota wa kimataifa wa Wales ambaye hivi sasa ametundika daruga ama tunasema kwamba amestaafu, Gareth Bale ambaye aliitumikia klabu ya soka ya Tottenham Hotspur kabla ya kuhamia Real Madrid ya kule nchini Hispania. Anasema maisha yake alipokuwa kwenye kikosi cha Tottenham Hotspur yalikuwa ni maisha bora sana na ilikuwa ni kama familia, lakini mara alipohamia kule nchini Hispania, kwa maana kwenye klabu ya Real Madrid, aliona kila kitu ni tofauti na alipata mambo mengi sana kutoka kwa wachezaji wenzake, ikiwemo pia Cristiano Ronaldo, ikiwemo pia ari yake ya kutaka kushinda mechi mbalimbali ama kufunga magoli katika kila mechi. Hali hiyo ikamwingia Gareth Bale, akatoa sasa ile wazo la kwamba anaishi na timu kama familia, bali akawa na ile mentality ya ushindi. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Gareth Bale kipindi anaondoka katika klabu ya soka ya Tottenham Hotspur. Lakini stori nyingine ni kuhusiana na nyota mwingine wa kimataifa wa England ambaye ni Bamidele Alli ambaye ana uraia ama ana asili ya nchini Nigeria. Dele Alli ambaye aliitumikia pia klabu ya soka ya Tottenham Hotspur, baadaye kwenda Everton kabla ya kutimkia Besiktas ya kule nchini Uturuki kwa mkopo. Inaelezwa kwamba nyota huyo bado anaendelea kuhudumiwa na klabu ya soka ya Everton licha ya mkataba wake kutamatika klabuni hapo. Dele Alli ambaye alipitia kipindi kigumu katika maisha yake ya soka ambapo walisema ameingia kwenye matumizi mabaya ya madawa ya kulevya, ameshakuwa mraibu wa madawa ya kulevya mpaka baadaye akasema kwamba anahitaji apatiwe watu wa kumfanyia counseling kwa ajili ya kumweka sawa kisaikolojia na kumrudisha katika afya yake ya awali ili aweze kurejea katika kiwango chake. Lakini kama ambavyo nilitangulia kueleza hapo awali kwamba maisha ya mchezaji na timu ni kama familia. Everton mpaka hivi sasa bado wanaendelea kumpa huduma zote na mahitaji yote muhimu nyota huyu wa kimataifa wa England, huku wakiamini kwamba ataweza kurudi katika hali yake ya kawaida na wanaweza kunufaika na kipaji chake, ambapo mpaka hivi sasa Everton wamemtafutia nyota huyo mtaalamu maalum ama wataalamu maalum wa saikolojia kwa ajili ya kumweka sawa, huku pia watu wengine wa physics wakiendelea kumweka sawa kimwili ili. Taarifa zinaeleza kwamba nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Zambia na klabu ya TP Mazembe Rainford Kalaba ameteuliwa kuwa kocha wa washambuliaji wa timu hiyo yenye maskani yake pale Lubumbashi nchini Kongo. Nyota huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Zambia na mshindi wa zamani wa AFCON ya mwaka 2012 pale nchini Gabon ametajwa kwenda kuifundisha timu hiyo ya TP Mazembe. Ikumbukwe nyota huyo pia alitumikia timu hiyo kwa mafanikio makubwa sana na kuchukua mataji mengi ya ndani, lakini pia mataji ya nje ya bara nje, kwa maana mataji ya Afrika akiwa na kikosi cha TP Mazembe. Na kama ilivyo ada, mchezaji na timu ni kama familia na mtoto, ama mtoto na familia yake. Ndivyo ambavyo Moise Katumbi amemrejesha kundini nyota huyo wa zamani wa kikosi hicho ambaye alihudumu kama kiungo mshambuliaji kwa ajili ya kwenda kuwanoa washambuliaji waliopo katika kikosi hicho. Ikumbukwe miezi minne iliyopita nyota huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Zambia alipata ajali mbaya ya gari ambayo Wengi waliripoti kwamba nyota huyu amefariki, lakini alikuwa ni mahututi sana. Hakufariki bali alikuwa ni mahututi sana, na sasa amerejea kwenye majukumu ya kawaida. Ndipo TP Mazembe kupitia rais wake Moise Katumbi, kupitia mmiliki wake Moise Katumbi kumpa kazi ama ajira nyingine ya kuwa kocha wa washambuliaji. Hiyo inatupa tafsiri halisi kwamba maisha ya mchezaji na klabu yake ama na timu yake ni kama familia na mtoto. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV.